Mwisho ndio atakaye kuja kukubeba. Ubaya, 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 ubaya.
Juma, Mwenzio analalamika kuna kitu kwenye begi lake umemchukulia.
Naam. Kitu? Kitu gani?
Unaniuliza mimi tena?
Nakuuliza hivyo kwa sababu mimi sijamchukulia kitu chochote, na hivyo anavyolalamika kuwa nimemchukulia kitu katika begi lake ananishangaza, maana alivyokuja hajaja na begi.
Hajaja na begi?
Ndiyo.
Lakini kitu chake umechukua.
Mimi sijachukua mama.
Kweli?
Mama, ina maana uniamini mwanao?
Sio kama sikuamini mwanangu. Shida ndugu yako anamaanisha kitu chake umemchukulia.
Mama, huyu Mr. Miwani naona sio mzima wa akili, kwa sababu jana nimemshuhudia mwenyewe anaongea peke yake kama anaongea na mtu. Hebu kaa umchunguze asije akakuumiza kichwa.
Haya, sawa.
Haya mama, mimi niko ndani mama.
Hapa kuna kitu hapa. Hakipo sawa.
Ubaya faida yake ni hasara nzito. Oh. Wema haulipwi.
Sasa hizi mama.
Salama.
Za muda.
Safi. Aisha.
Naam mama.
Njoo mara moja.
Nakusikiliza mama.
Wewe ulisema amekuja na begi. Mwenzio nimemuuliza kakataa. Sasa mbona mnanichanganya siwaelewi?
Ndio mama, nilikuja na begi. Juma ndio alinipokea begi akapeleka ndani kabla sijakutana na wewe. Baada ya hapo ndipo nikakutana na wewe.
Kweli mkuja na begi wewe?
Ndiyo mama.
Kabisa?
Ndiyo.
Anaenda kwenye shughuli zako.
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye dunia isiyotambua thamani ya wingi. Binadamu sio watu, kuna watu na viatu, watu wana roho za chatu, kutwa kuombeana mabaya.
Odi. Odi. Odi humu ndani. Za saizi.
Salama kwema.
Kwema, biashara nimemkuta.
Haujamkuta, hayupo.
Kaelekea wapi?
Sijajua kaenda wapi. Kwani ulikuwa na shida naye gani?
Mama kaniagiza ila mchezo.
Aha, basi sawa, ila huyo itakuwa hajaenda mbali, maana uwaga atoki bila kuaga. Kwa hiyo unaweza ukamsubiria.
Karibu ndani.
Kuishi na binadamu tabu, hata kuchukia pasipo na sababu. Nakaza moyo tu ili nipate jawabu, ila nayo yapitia nayajua mwenyewe we. Oh, kitu ni kitu, vitu haviwezi kuwa kitu. Na miliki kitu, kupata kitu, lazima wache kitu ili upate kitu.
Umefanya nini? Kwa nini unakuwa mzembe? Au unataka misheni yetu ifeli kabla tujafanikiwa?
Nisamee madam, haikuwa dhamira yangu, ni mistake tu kidogo ilijitokeza.
Huo ni uzembe. Je, nisingerudi ungekuwa katika hali gani?
Kitu nilishatambua makosa yangu, ndio maana nimeomba samahani. Huu muda sio kulaumiana, tayari umesharudi. Ziba ufa ambao unaona uko wazi. Mi niko hapa na kusikiliza wewe.
Baby, nimechoka bana, siku lingine.
Ah, kidogo hivyo baby ndo umechoka?
Amna bana, mimi nimechoka.
Ha? Mama.
Oh darling, basi kidogo tu please.
Siku lingine kuna sehemu nawahi. Amna, nimechoka.
Baby, umechoka tena? Si siku nyingi hatujakutana lakini.
Akaka jamaa kumbe kanapenda mademu. Da, kumbe ni kakiwembe. Hata wiki hakana akashapata demu. Da. Sasa ngoja. Na mimi hapa leo sitoki mpaka nikione kwa kademu chake.
Ubaya ubaya, faida yake ni hasara nzito. Oh, oh. Wema hulipwi kwa ubaya, ya dunia yote ni mapito.
Haya sawa. Kuna tatizo kubwa mbele inakuja na majaribu mengi, ila hayatoweza kutushinda. Ndio maana niko hapa. Ila mimi nitaacha kuja mara kwa mara kwa sababu mama yako ni mtu na nusu.
Sasa tunafanyaje madam?
Unatakiwa uwe makini sana humu ndani, maana mama yako kashaanza kutilia mashaka. Umenielewa?
Sawa.
Aya, nenda, mgeni wako anakuita.
Kwangu ndo kila kitu kivu, naishi na binadamu, ila najiona kama naishi kwenye msitu. Kitu kitu mama, usikae mbali, binadamu wana utu. Kitu kitu mama, kana mimi usiku na mchana. Kitu kitu.
Juma, mbona nitazama hivyo?
Hongera sana Mama Juma. Mungu amekujalia umepata uzao mzuri. Maana wengine uzao wao wamekula sana.
Una maana gani kusema hivyo?
Sina maana yoyote, ila ni bora ungejumuika na mimi hapa kuliko kwenda huko ndani.
Kwani huko ndani kuna nini?
Si nimwambie au nimwache na ajionee mwenyewe?
Sina kuuliza wewe.
Mama, wewe kaa hapa.
Ujionee mwenyewe, maana yajayo yanafurahisha.
Sikuelewi ujue. Naona unazunguka zunguka tu.
Mama. Haya bwana. Si umefosi mwenyewe nikwambie? Wacha niseme. Uko ndani unapotaka kwenda kuna mkweo.
Mkwe yangu? Mkwe yangu nani?
Mkweo kwa Mr. Miwani. Nakwambia leo katu surprise. Kaja na bonge la toto. Toto jeupe. Toto lina umbo hilo. Ah, mimi mwenyewe amepita hapa nimevutiwa naye. Ai, tingishia hapa nakwambia, wewe ukanipa salamu. Shemeji mambo. Ah. Yaani wewe acha mama. Amepita hapa hadi udenda umenitoka.
Hivyo unajielewa kweli? Wewe umekaa hapo kutunga tunga pumbavu wako huo. Eh? Wewe una nini wewe mtoto? Yaani ufanye mambo mengine, unataka utumbo wako. Niangalie Juma, shauri yako.
Sasa mama unaenda wapi? Na mimi nimeshakwambia usiende huko. Utakachokikuta huko, haya, usije kuniambia sijakwambia. Nini? Kuna nini?
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye dunia isiyotambua thamani ya wingi. Binadamu sio watu, kuna watu na viatu. Watu wana roho za chatu, kutwa kuombeana mabaya.
Bana, mimi naondoka.
Uvumilivu umekushinda?
Hamna, kuna sehemu nawahi, atarudi baadaye kuifuata hiyo hela mama mwenyewe.
Hamna bana, msubirie kidogo. Ushafika eneo la tukio, unataka msumbie tena mama yako?
Hamna bana, mimi naondoka.
Haya sawa, karibu tena.
Asante.
Mama, maharage leo umekula wapi mpaka na kusumbua tumbo hivyo?
Ubaya, ubaya, faida yake ni hasara nzito. Oh, oh. Wema haulipwi kwa ubaya, ya dunia yote ni mapito. Oh. Raiti ungeua.
Mama kumbe upo?
Nipo.
Leo utoke?
Nitoke niende wapi mwanangu? Huyo mwenzio kaenda wapi?
Hata sijui.
Na wewe naye anapenda kuondoka bila kuaga.
Huyu Mr. Miwani kuna kademu kana mzuzua akili. Kwa hiyo mwisho wa siku sije ukashangaa anahamia huko huko kwa mwanamke wake.
Yaishe nimemkuta. Nakuuliza we mama, Yaishe nimemkuta?
Hivi we mtoto, ndio ulivyofundishwa kwenu? Ukifika nyumbani kwa mtu hamna kusalimia.
Sasa we mama, umri huo mpaka palipofikia, salamu wewe inakusaidia kitu gani? Eh? Au salamu inakulisha? Eh? Salamu inakusaidia nini? Nijibu, Yaishe nimemkuta?
Haya, hayupo.
Hayupo, umemficha ndani. Sasa msikilizeni, nadhani nyinyi mnijui vizuri. Hapa mimi sitoki mpaka aje huyo kitoto chako.
Ongea shida yako.
Kilichonileta mimi hapa, naiona ile tumbo ile.
Kuna mjukuu wako ambaye mtoto wayaishe mwanao wewe. Yaani sio aje kutia mimba tu kuhudumia kwake ikawa mtihani. Mimi hilo kwangu sikubaliani nalo. Kwa hiyo nataka nihudumiwe. Siwezi kulea mimba ambaye baba yake yupo na bibi yake yupo, mimi nagalauka tu huko, wenyewe mnakula bata tu huko. Naomba hii mimba ihudumiwe.
Kwa shida yako wewe pesa.
Yaani sio pesa tu peke yake, na huduma za kila siku. Tumbo linalelewa hili. Sasa sikiza, hii hela si umenipa mimi? Hii huu mguu unaotoka hapa leo. Kesho isipotoka hela kama hii na kurudia tena hapa hapa. Na uongee na mwanao. Uongee na nini? Na mwanao. Kesho mimi narudi tena hapa hapa.
We dada, mbona maneno mengi? Si ushapewa hela uondoke.
We koma wewe. Unajua uchungu wa mimba wewe? Au wewe ushaanza kulala kwa mama yako tu hapa? Sura mbaya, muangalie uso wake.
Mama, unaona natukana kwa sababu ya mwanao. Mili tu silimeniuma. Naenda kumzibulia nje hapa, nimekustay wewe.
Ubaya ubaya, faida yake ni hasara nzito. Oh. Kwani nimekukosea nini? Niambie nikuombe samahani. Maana kila siku visa na mimi, kwa nini jamani? Tusiishi hivyo binadamu, wote ni wa baba mmoja, kwa nini tuishi kwa vita? Tunaishi kama vitu wakati ni watu. Nambie kama unanidai nikulipe. Oh, kitu kitu wewe kwangu ndo kila kitu. Kivu naishi na binadamu, ila najiona kama naishi kwenye msitu. Kitu,